Rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullahi wa khairal hadiyi hadiyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnari wa na'udhu billah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'alil qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina
Amin ya Rabb. Amin.
wa jalaa ahzanina wa dhahaban
Wa kafaratan lisayiatina.
wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu ya rabbi hujjatan lana wala hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Bihi basairana wa absarana. Amin. La hujjatan ya rabbal alamin.
Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada. Tunaendelea na darasa yetu, lakini kabla hatujaanza darasa na tangazo muhimu. Daktari alikuwa akinikumbusha hapa. Inshallah kesho hapa hospitali ya Magomeni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni saa 11 kutakuwa na huduma ya kupima afya bure. Vipimo vitakavyohusisha magonjwa ya moyo, figo na zile zinazohitaji ultrasound. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana. Mimi inshallah nitakuwepo kesho, nitakwenda kupima hapo. Kwa hiyo tumesogezewa wote, twaijua hospitali ya Mnazi Mmoja kuanzia saa 3 asubuhi. Wewe mwenzio mkumbushe Magomeni hospitali. Umesema Magomeni hospitali, Magomeni hospitali, sawa, Magomeni hospitali. Kwa hiyo tunakaribishwa na ni utaratibu mzuri sana, ni bora kujijua mapema. Kwa hiyo inshallah mimi nitakuwepo pale, na nawaomba wenzangu pia twendeni na tuwaambie na wengine tukapate huduma hizi za kujijua afya zetu bure. Tuondokane na utamaduni wa kuogopa kujijua tunaumwa au hatuumwi. Sisi tuna desturi, tunakwenda hospitali tushaumia, tuko lachi lachi, lugha ya Kizaramo lachi, yani lachi lachi, mkono wa kulia ushaanguka huku, wa kushoto ushaanguka huku, na miguu ishanyooka. Tuseme ni inshallah tena inshallah. Haya, kwa hiyo kesho tuhudhurie pale. Leo tunaendelea na darasa yetu, tunaanza aya namba 8 Suratul Ankabut. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndio?
Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ndio napambana pambana. Walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihin. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nas fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah wa la in jaa nasrun min rabbika layaqulanna inna kunna ma'akum awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin. Wa la ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna al-munafiqin. Wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum wama hum bihamilina min khatayahum min shay' innahum lakadhibun. Sadaqallahu alazim. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, anasema na tumemuhusia mtu. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili kuwatenda wema. Waswaya. Mungu leo anaanza kutuelezea ugumu wa mtu mukallaf pale anapopambana na vikwazo au vituko vitakavyopelekea kumzuia kumwabudu Mungu. Salabatul mukallaf. Salabatul, tulisema darasa moja juzi, kuna kitu kinaitwa fitna. Nini? Tukajaribu kuielezea, tukasema fitna ni vile vikwazo, ni vile vituko, ni ile mikwamo inayomfanya mtu asiweze kuabudu. Ile inaitwaje? Fitna, perception. Tulisema Kizungu, Inaitwa nini? Perception au Kiarabu fitna. Kiswahili vikwazo vya kidini. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda mbali zaidi katika kuvielezea vikwazo vya kidini. Anaanza kueleza jambo la msingi, tusikilizane. Anasema mimi Mola nimemlazimisha na nimemkalafisha mwanadamu yoyote ahakikishe usiku mchana anawafanyia wema wazazi wake. Yani ni wajibu ni kuwafanyia.
Yaani ukiamka asubuhi ujue una wajibu wa kumtenda wema mzee wako wa kiume na wa kike, yuko hai au kafa. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunakwenda taratibu leo. Jukumu lako la kwanza ukiamka asubuhi, katika binadamu wanao kuzunguka, bosi wako, kiongozi wako, watoto wako, jirani yako, baba na mama yako, dada na kaka yako, shemeji, mkweo, binamu yako, hawa ni watu waliokuzunguka katika jamii. Ni nani ambaye ana wajibu wa kwanza wa wema wako wewe? Ni nani? Ni wazazi wako. Huu ni waswaya min Allah, na ametumia neno la waswaya. Ingekuwa na nafasi tungeeleza kidogo. Kuna wasia namna tatu. Wasia ni yale maelekezo mazuri, maelekezo mazuri kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, yale yanaitwa wasia. Yuko A, B, C. Kuna kumwambia mtu neno zuri tu kwamba kuanzia kumcha Mungu na kuhusia kumcha Mungu na kuhusia kuwafanyia wema watu wako na kuhusia kuacha mabaya na kuhusia sawa sawa. Huu unaitwa nini? Tunawaona hata makhatibu siku ya Kiyama wanasema usikum binafsiya bitaqwallah, na kuhusieni nyinyi na nafsi yangu mimi mwenyewe kumcha Mungu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Mungu anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Mungu anasema tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na tunaendelea kuwahusia nyinyi, anittaqullaha, mcheni Mungu. Huu ni waswaya min Allah. Kwa hiyo yale maneno mazuri kutoka kwako kwenda kwa mwingine, ikiwemo kumcha Mungu na kuishi vyema, yale yanaitwa nini? Wasia. Hata masahaba walikuwa wana kawaida hiyo, wakionana wanahusiana. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau haqi watawasau. Mungu anasema, anaapa kwa muda na umri wetu, mwanadamu au mtu yupo katika hasara, ila yule ambaye amemwamini na akafanya mema na akawa na desturi ya kuhusia na kuhusiana na wenziwe katika haki na kuhusiana katika wasia. Huo unaitwa nini? Wasia. Na hii ni desturi nzuri. Ukikaa na mwenzio ukazungumza, mkapanga mambo yenu, kabla ya kufunga kile kikao, hakikisheni mnahusiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa mtakusanyika kama hivi kwa mnasaba fulani, kisha mkajadili mkamaliza munasaba ule, ikawa mmeondoka pasi na kuhusiana, nyinyi mtakuwa akhtatum tariqa ila aljanna, mmekosea njia ya kwenda peponi.
Sallu ala nabi.
Hata kama mmekutana mnacheza draft, karata, sisemi mkacheze karata huko na draft, nazungumza kwamba hicho ni nini? Ni kikao, ni mkutano, mmekutana pahala, basi mkimaliza mnasaba wowote ule, kabla hamjainuka muhusiane japo neno moja. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe na mimi usiwe mzito wa kumuhusia mwenzio na kadhalika kupokea wasia kutoka kwa mwenzio. Maelezo mazuri, Yatakayowaweka salama. Hiyo ni fungu moja. Kisha kuna kuhusiana maneno mazuri kutaka kuanza kufanya kazi baada ya kufa, ambako hakuhusishi mali, hakuhusishi mali. Ule nao ni nini? Wasia. Unamwambia ndugu yako Rashidi Shemzigwa, mimi rafiki yangu, ndugu yangu, mdogo wangu, tumeishi pamoja, na kuhusia nikifa nitizamie madrasa yangu. Nao ni nini? Wasia wa jambo zuri, lakini utafanya kazi baada ya nini? Wasia ambao hauhusishi mali. Nikifa na kuomba kanizike Mwinyi Mkuu. Kama leo tumemswalia mzee wetu Mzee Ismail bin Khalfan, alihama Magomeni akawa anaishi wapi? Kitunda huko sijui, lakini aliwaambia nikifa kaniswalieni Kichangani. Tumemswalia adhuhuri hapa,
Sallu ala nabi.
mswalieni Mtume Muhammad. Ule unaitwa nao nini? Lakini ni maagizo mazuri yatakayokuja kufanya kazi baada ya nini? Ya kifo. Nikifa na kuomba nitizamie watoto wangu, nitizamie mama yangu, kazi zangu nikifa zisiharibike na kuamini wewe. Nikifa nikafini kwa shuka yangu. Watu waliweka nyasia hizi. Katika moja tunayosoma kutoka kwa mashehe zetu, inasemekana Sheikh Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i, ambaye ni nani? Imam Shafi tunamwita. Yeye aliweka wasia wake, akasema mimi nikifa fulani afanye hiki, fulani afanye hiki, fulani afanye hiki, fulani afanye hiki. Sawa? Akasema fulani anioshe. Alimkusudia mmoja katika watu wa kiserikali wakati ule, ndiye alikuwa gavana wa Ataba Street Zainab. Waliokwenda Masri wanajua kuna sehemu inaitwa Street Zainab, gavana wa eneo lile. Ni kama hivi useme Chalamila.
Sallu ala nabi.
Lam yakun shakhsan ilmiya faqihan wari'an, innahu kana min rijalul hukuma, alikuwa ni katika watu wa serikali tu, lakini akasema nikifa yule ndio anyinyoshe. Ya salam. Ndugu zanguni, niwaambie tanfidhu alwasiyati wajibu, kutekeleza wasia ni wajibu, ma lam yakun fi ma'siyatillah, muda wa kuwa wasia ule haukuhusisha maasi. Nikifa akasema wakaja wale na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Asilale mmoja wenu ila awe ameandika wasia wake chini ya mchago wake. Anaweza akafa ghafla yule usingizini, tukiamka sisi tunanyua kichwa chake na mto wake, tunasoma alicho tuandikia ili tusikuwe na nini na matatizo. Sawa sawa. Bagunge
Sallu ala nabi.
unaandika wasia wako na maelekezo ambayo yaje kufanya kazi baada ya kifo. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, huwezi kufanya kitu, sio? Basi bwana Imam Shafi kafa, kufunua chini ya mchago wakakuta wasia ule. Sehemu zote wazee wale hawakuwa na tabu, ila ile sehemu ya muoshi Chalamila.
Amuoshe huyu. Wakajadiliana we. Mmoja akasema, jamani, msimjadili. Alkatib kana faqihan aliman wari'an zahidan. Aliandika ambaye amekufa alikuwa ni mwanachuoni, imam, mwanafikihi, na sitoshe sote twashuhudia uchamungu wake, hakukosea. Twendeni tukamfate aje kumuosha, kama kukataa akatae mwenyewe, lakini tusianze kuharibu hapa. Imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Inafanana na ile ya Saidina Abubakar na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile vita ilikuwa kashaipanga nani awe kiongozi wake, na akafa kabla haijapiganwa, na alimweka nani? Usama bin Zaid, mtoto mdogo wakati ule. Akasema tunakwenda kwenye vita, kiongozi wetu atakuwa huyu Usama, kijitoto. Mtume kafa. Alipokufa Saidina Abubakar kuchukua khilafa, ikabidi aendeleze pale pale alipo. Watu wakamfuata, bwana hichi kitoto. Akasema mimi siwezi kutengua alichokipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu huyu ndo tunaenda naye,
Sallallahu alayhi wasallam.
tutaenda naye huyu huyu. Na hapa wakamwambia, sikilizeni, aloandika ni Imam Shafi bwana. Mnaanza kujadili, twendeni tukamwambie Makonda sijui nani Chalamila, twendeni. Mifano jamaa, Hasa watu wa media hao na tabu. Wakaenda, bwana, tumekuja vipi? Inna lillahi imamuna qad tawaffa. Amekufa Sheikh Muhammad, amekufa. Sasa hakuna cha sasa, twende ukaoshe. Mimi kivipi sasa? Mwenyewe kaandika, wewe ndio ukamuoshe. Salete koti hilo. Akavaa koti lake, weka gari ya farasi wako pembeni. Sasa leo tunaenda kuona kituko, tunaenda haya. Sisi tulikuwa tunajua atakataa huyu, huyu anajua kuosha huyu, twende. Wakaja naye mpaka pale. Yuko wapi huyu? Hapa. Akamfunua katika paji lake la uso, akambusu, akamfunika. Akamwambia maji yako wapi? Yakayo. Ngoja kabla tujaanza kuosha, imamu aliacha wake wangapi? Akasema wake kadhaa, nafaka zao, kipindi cha eda zao, maisha yao yote yatakuwa juu yangu mimi. Watoto kadhaa, watoto wote hawa maisha yao, kusoma kwao mpaka watakapobalege na kuwa watu wazima juu yangu mimi. Nani alikuwa anamdai? Fulani na fulani fulani, mnione mimi, msiwafate watu wao. Sawa. Ehe, huyu alikuwa mwalimu, markazi ikoje huko? Nani mudiri? Fulani. Wewe tutadili mimi na wewe kuendesha chuo. Umeelewa vizuri? Akamaliza maghram zote. Unajua maghram, mambo ya expenses, matumizi yale yote. Akaambia sasa mimi naondoka, tieni maji. Huku ndio kuosha alikokusudia imamu.
Sallu ala nabi.
Mimi nishamuosha, nyinyi tieni maji. Msalim Mtume Muhammad. Wamebaki wameshika viuno. Ha! Kumbe imamu alikuwa na akili. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Wasia. Tieni maji. Kumtia maji pasi na hayo, mtu mnamuosha ana madeni hajaosheka bado. Mnamuosha lakini wake zake hamjui kipindi cha eda hapa wataishi vipi, hajaosheka bado. Mnamuosha watoto wake wanaingia katika maisha magumu na umaskini na hali ngumu, hajaosheka bado. Mmenielewa? Mnamuosha lakini kazi zake kama hivyo, markazi chuo chake kimekufa kwa sababu kakufa yeye, hamjamuosha bado. Na haya ndio tunayaona. Mashehe wengi wamekufa, wameacha marakizi zao, Na vituo vyao na maahidi kwa kufa wao na vyenyewe vimekufa. Sisi hatuangalii mishipa itugongi, uchungu hatuoni. Imam Shafi katizama, sema hawa madarueshi hawa madarueshi kazi yao hawa kuosha na kukimbilia kuzika kwa nguvu hawa. Maana madarueshi bwana Waislamu, juzi juzi tulikuwa tunamzika shekhe moja mkubwa sana, hata leo nimeona maskini. Tunangojea shekhe afe tumzike kwa nguvu, tena tunampitisha mwendo kasi. Wengine sasa, tumweke begani, wengine tumtie kwenye gari. Huyu shekhe wetu bwana, tunatamaruku naye. Baada ya kufa. Wakati huo tunaenda kumzika huyu mtu kaugua miaka miwili, hatujapita kumtizama hata siku moja. Kumbe tuko wengi tunayempenda, tungechanga japo thumni thumni ingekuwaje? Tungemwachia Mwenyezi Mungu, tuna mipango yake, lakini tiba tungefanya kila kitu. Imam Shafi alilikimbia lile, akamtafuta mtu mwenye uelewa, akaambia jamani, yule ndo atakayeniosha mimi. Tena kaandika, hakuwaambia hapo, wangeenda kumtisha. Kaandika, kafa. Wenda kusoma, huyu ndo muoshaji, la haula wala quwata, itakuwaje? Twendeni tumwambie, atakataa yule ajui kuosha, kumbe ndo anajua kuosha kuliko wao.
Salu ala nabi.
Wasia huo, wasia namba ngapi hiyo? Maelezo mazuri yatakayofanya kazi baada ya kifo cha muhusika, cha muandishi, ambayo hayahusishi mali. Sawa. Kisha kuna wasia namba 3. Hizi mbili wanaita al-iswau. Hizi mbili zinaitwa, ukisoma katika vitabu vya fiqh inaitwa al-iswau, ule wa mwanzo wa maelezo mazuri ambayo si lazima msemaji afe. Na haya mawili ya pili, maelezo mazuri lakini yafanye kazi baada ya kifo ambayo hayahusishi. Hivi vifungu viwili wanaita al-iswau. Nyie mnaosoma sheria jueni hilo jambo eh. Alafu kuna wasia ambao hauitwi iswau, ni hivyo wasia. Huu ni maelezo yanayohusisha mali ambayo yatakuja kufanya kazi baada ya musi. Sawa? Kwamba bwana, mimi nikifa asilimia kadhaa za mali yangu zikafanye jambo kadhaa, asilimia kadhaa apewe fulani na mumpe. Na afanyeje? Leo kuna matatizo makubwa sana katika upangilio. Naomba nikae kidogo hapo, sababu tumekutana msikitini hapa eh? Na sisi ndo kazi yetu kukumbushana, ndivyo sivyo? Fadhakiri fa inna dhikra. Leo limekuwa tatizo kubwa sana hili jambo la maelezo mazuri yanayotakiwa yafanye kazi baada ya kifo cha muhusiaji yanayohusisha pesa na mali na mirathi. Kuna mtihani mkubwa sana. Mimi tangu nimerudi mji huu kutoka madrasa niliposoma, naulizwa maswali hayo takriban kila siku. Na sasa nimeingia katika ofisi kule ya mkoa, ndio wingi wa maswali na mitihani iliyokuwepo huko. Fulani kafa kaacha wasia. Sikilizeni jamani, wasia, tanfidhu alwasia wajib, kupitisha wasia ni, kuna kipengele kinachowatia tabu sana watu kwamba mtu amemuhusia mrithini wake, amemuhusia mrithini wake kwamba haiwezekani, kwa nini amrithie? Mfano mimi nikifa nyumba moja apewe Omari Bago, Omari ambaye ananirithi mimi mwanangu, au kwa nafasi nyingine yoyote katika yale mafungu sita ya mirathi. Kuna somo la mirathi ambalo lina mafungu sita na warithini ni 17, 10 wanaume, 7 wanawake. Tunatakiwa Mursalina, ile darasa umeliua hapa, liendeleze bwana. Na nyinyi hayo ndio yanayotakiwa kusoma, sio mnasoma ikhtilafu za mwezi, kufunga na kufungua tu.
Mtanisamehe, kidole kimeweka juu. Hayo ndio mnatakiwa musome, kwa sababu ni jambo la kijamii linalohusu utendaji wa maisha ya mwanadamu kila siku. Kila siku watu wanazaliwa na kila siku watu wanakufa. Kila siku wanachuma mali na wakifa wanaziacha zile mali. Zinagawanwa vipi? Msigombane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga utaratibu wenu wa kurithishana kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe aliyojaza katika Suratun Nisa. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nilisema siku ile nayo narudia tena, haina haja kugombana. Sawa? Kwa hiyo kuna hicho kipengele, mtu amefariki kisha amemuhusia mmoja katika aliowahusia ni warithi wake. Kuna ugomvi, kwa nini amuhusie huyu na huyu anamrithi? Utaratibu uko hivi. Kweli ipo hadithi la wasiyata liwarith. Utaratibu shekhe ukoje? Maki Jafari anajua mirathi sana, lakini anajifanya anaumwa. Hebu tusaidie hili jambo, mentality ya nyama. Mtu amemuhusia mrithi wake fulani, umesahau? Unakumbuka? Hebu sema kidogo. Arisishwi. Mtu kamuhusia mrithi wake kwamba mimi nikifa kitu fulani apewe huyu. Yule ikiwa ule wasia umezidi thuluthi ya mali, umezidi thuluthi ya kile kilichozidi ndicho chenye kujadiliwa, lakini kile ambacho hakijazidi lazima apewe.
Sallu ala nabi.
Mnajadiliana, mmenielewa? Bwana huyu mzee kasema atakapoondoka apate kiasi kadha. Mnakitizama katika 1/3 ya mali, ikiwa kimezidi 1/3 ya mali yote iliyoachwa, kile kilichozidi kile mnakaa mnajadiliana nacho, jamani, hichi vipi, tumpe tusimpe? Mkikubali mpeni, msipokubali mnakiacha, kinaingia katika tarika na yeye kikigawanywa anapata. Kuna watu wana kawaida ya kumtoa, wewe si ushahusiwa, basi katika fungu fanya wasia wake apewe na mzunguko ukija naye apewe. Mmeona mvokosea huko bwana mmoja sasa, hiyo gari moja aliohusiwa au hicho kipande cha shamba ambacho akizidi thuluthi apewe, na katika mzunguko ndo wanachuoni wanasema hivi wasia. Brother huko sende kugombana. Kuna kitu nataka niongeze kidogo hapo ili tusome japo aya moja, ndio kusoma huko. Wenzenu tulipata tabu miaka tunafata haya, nyinyi taratibu. Takbir. Ni mtu kutoa mali yake katika uhai wake, inaitwa nini? Wasia ni kutoa mali yake ataimiliki mwenye kupewa baada ya kufa mtoaji. Andika huko. Atakayetoa hiba, yule aliyopewa hiba anaanza kuitumia kabla ya nini? Ya kufa mwenye mali, ni yake. Sawa. Wasia itakuwa ni yake baada ya kufa yule aliyotoa nyumba hiyo hiyo. Ukitoa ukampa mtoto wako wakati wa uhai wako, mwambie hii ni nyumba yako, unamwandikishia, mnaenda na mwanasheria, na ni yake, na akitaka anaichukua kabla wewe hujafanyaje. Tizameni mnachoandika huko. Utaona mtu ana nyumba yake hiyo moja vyumba 6, ana watoto 12, kisha anaanza, sikiliza, njoo baba, chukua kalamu na karatasi, wewe shahidi, mzee Manzi shahidi, mzee Kidudu shahidi, andika nyumba hii ni yako. Katika wale 12 anamwandikia mmoja. Sawa, mhuri huo ishakuwa yake. Nyie wengine 11, kama vile alivyompa hela yake siku nyingine, na kwa sababu ugomvi hauji kwenye hela hizi, unakuja kwenye nyumba na mashamba.
Mfano kasi wengine baba zetu walikuwa na vitabu, wametupa vitabu vingi tu baada kabla ya kufa kwao. Kija bwana kichi Durarubahia hii yako, Bulughul Marami, na walivyokufa haina hata mjadala. Lakini ingekuwa nyumba. Sheikh Omar umetoa macho leo. Kwa hiyo hiba ni ile mali anayoitoa huyu akampa mtu wake au mtu wa mbali wa karibu, ambayo inaanza kumilikiwa kabla ya kifo chake. Kama vile mtu akimpa mtu simu, bwana simu yako hii yake, isipokuwa maelekezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kuweni waadilifu kwa watoto wenu, kuweni kama huyu umempa nyumba na yule mpe nyumba na yule mpe nyumba na yule mpe nyumba kabla ya kufa kwako, uadilifu. Lakini hakukataza kumpa umpendaye kwa sababu ya wema wake na ukaribu wake kwako, hujakataza. Hiyo inaitwa nini? Hiba. Ikiwa atumie baada ya kufa itakuwa inaitwa nini? Pale tunaangalia sasa kiasi, asilimia 1/3 ikizidi tunajadili. Msalie Mtume Muhammad. Nimependa leo nieleze hivi. Kuna wasia ule maneno mazuri ambayo mtu anayatoa wakati wa uhai, ambayo ni kuswali na nini na nini, na kuna maneno mazuri yasiyohusisha mali, na kuna maneno mazuri, wote unaitwa nini? Wasia. Leo hapa Mwenyezi Mungu anatupa wasia wa maneno mazuri usiohusishe mali. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Hapa kama Mwenyezi Mungu anatukumbusha, huko nyuma tushamuhusia mwanadamu kumfanyia wema, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Na yale maneno mengine ya ziada, mimi na wewe na mwingine yoyote, maadamu ni watu, tuna wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Twaib, naweka nukta nyingine kabla tujaenda mbele, naweka nukta. Tukitaka tusitake, anachokisema mzee yani usingoje mzee aseme, usingoje. Turudieni kwa pamoja, usisubiri mzee akwambie, kama vile yeye hakusubiri wakati wa utoto wako umwambie. Akiamka tu anajua Walidi ana haja ya kula, Walidi ana haja ya kuvaa, Walidi ana haja ya maisha bora kwenye tiba na elimu na kadha na kadha. Na wewe ukishafika wakati wako usingoje mzee aseme. Ndo alhusna. Mnanielewa nadhani? Sisi watu wengi hatufanyi husna, tunafanya taa, tunatekeleza, tunafanya kitu kinaitwa al-imtithal. Al-imtithal ni kuyafanya yale maneno aliyokuambia uyafanye mzee wako. Ile inaitwa anakwambia asubuhi, baba nimeamka sina hela leo. Umeshakosea wewe hapo ukufanya husna. Utakapompa hela baba yako hapo sio husna, hiyo ni al-imtithal. Sisi tunachotakiwa wa wasaina al-insanu biwalidayhi, insana biwalidayhi alhusna. Usisubiri baba akwambie. Ninarudia tena, yuko hai amekufa, hapo mtashangaa, yuko hai amekufaje? Yuko hai, mtumie mzee wako pesa yake mapema asubuhi ukiamka, kabla ya watoto wako. Mpelekee babako hela yake na baba na mamako mapema, wako pamoja au wameachana. Naenda taratibu leo tuone makosa yetu. Huna hela, anza na simu. Mzee Shinyanga vipi huko? Mzee Alei, mzee Alei umeamkaje? Hali yako? Hawajambo huko? He, na wewe unajisikiaje? Mnaelewana kama alivyokuwa akikujulia wewe hali. Shamaliza, usingojee aseme unacho kidogo, unaambia mzee, basi mimi nimeamka na 1000 nakupa wewe 500 na mimi nabaki ni 500. Na kawaida ya wazee wanaendelea na huruma, kwa sababu Waswahili wanakwambia mtoto kwa mzazi wake afaje?
Kama anayo atakwambia baba, mimi leo ninayo, kula wewe na wajukuu zangu. Mara nyingi nawahadithia mimi babangu pamoja na ukubwa wangu huu mtu mzima hivi, ilikuwa siku nyingine nikiamka kwenye simu kanitumia 50,000. Naambia kawambwa vipi sasa, wewe una hela wewe tumia.
Sallu ala nabi.
Mzee wangu kanipa sana hela. Na yeye alikuwa maskini tu, lakini kwa siku anakumbuka huyu Walidi huyu na udarweshi na hela huyu. Najikuta 30,000. Siku nyingine alikuja alikuwa anamwachia rafiki yangu Haruni. Yuko wapi Haruni leo? Hajakuja maskini. Yeye anahangaika kuuza mawe tu. Anakuja pale anamwambia Haruni, jamaa yako huyu anapiga kelele tunamsikia huko darasa darasa. Hajui kama atakula nini, utampa 30,000 yake huko. Nakwenda pale naipata kwa Haruni. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja naye rahmatullah alayhi, Sheikh Thabit Kitwana. Nilikuwa nampa hela hizi, mpe Sheikh hizi. Mpaka Thabit akamwambia, sasa niachie mimi. Niachie mimi. Mungu awarahamu wote. Mzee yeye hana tabu, mzee wa watu wazima. Mtoto kwa babake hakui. Mtoto kwa baba hakui, mtoto kwa mama. Lakini wewe usisafiri na hilo. Safiri na maagizo aliyokupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Ukiamka asubuhi, dili na mzee kwanza. Sio watoto. Sio? Ukitekeleza hilo maisha yako yanakuwa mepesi duniani na akhera. Wallahi nawaambia. Wallahi nawaambia tena. Maisha yanakuwa magumu, hujui unapokwenda, hujui unaporudi, hujui unachokula, hujui unachokula, kwa sababu umesahau wazee kijijini. Mpaka akupigie simu. Ndugu yangu umekosea. Usisubiri akupigie simu, mwanze wewe. Mzee anakuwa na haya sana. Wachache wanakuwa wakorofi. Lakini wengi wao sasa anakuona kama kakuzaa leo bado. Sasa wewe usichukue ile huruma yake. Chukua wajibu wako kutoka kwa Allah Subhanahu. Mnanisikia hivyo ndugu zangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawataja wale watu watatu walioingia katika pango, baada ya kuingia tu jiwe likafunga. Mnakumbuka ile hadithi sahihi? Jiwe likamaje? Jiwe kubwa likafunga mlango, ilikuwa wafe mle ndani na hawawezi kulisukuma, si kwa vibega wala kwa miguu wala kwa vichwa, walikuwa ni kufa tu mle ndani. Walisemaje? Jamani, hapa sasa tuanze na kutawasal kwa kila mmoja na kutaja alichokifanya ambacho hicho kama anakikubali Mungu akitizame hicho tutoke hapa. Siwezi kutaja zote watatu, au nitaje kwa faida eh? Msali Mtume. Wa kwanza alisemaje? Sheikh Hamza, wewe unakuja chuoni kila siku.
Kwanza alisema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi kuna siku watoto wangu walikuwa wana njaa sana.
Huyo watatu.
Mzazi.
Wa kwanza
Kwanza.
alijiwa na binti, kulikuwa na binti wa ammi yake, binti wa mzuri sana, akawa anamtaka hivi hivi, na tumevokabralio, akawa anamtaka hivi hivi, akawa anambia binamu yangu, usiwe na wasiwasi, kama unanitaka mwambie babako mkubwa akuozeshe, utanioa nitakuwa mimi wako, una wasiwasi gani? Mi mali yako. Ah bwana, mambo gani ya kuoana oana hayo tena nini? Takbiri. Kuoana oana hapa saizi nini, mambo ya kizamani? Mbona mnitizame hapo? Kila akifuata hataki, anaambia bwana la la la. Siku moja yule binti, huyu bwana anahadithia, siku moja yule binti akapata matatizo ambayo hakuna anayeweza kumsaidia ila mimi. Binamu yake akanijia, binamu yangu, nimekuja na tatizo 1, 2, 3, 4, 5. Nimetizama mashariki ya dunia na magharibi yake, kusini na kaskazini, sijamuona mtu anayeweza kulitatua hili ila wewe binamu yangu, naomba nisaidie. Nikikuita kaka yangu, nikikuita mchumba wangu, lakini naomba nisaidie mwenzio. Mtoto macho yanapiga hivi. Akamwambia ehe, win win Leo nipe nikupe, nipe, si nikwambia mimi wewe na sasa mimi naweza kukusaidia, lakini sasa yaani, umeelewa? Msalimu Mtume Muhammad. Leo mmelala sana leo, hata hadithi hizi hamfurahi. Bwana mbaya, bwana hivyo, wewe nisaidie tu mimi, umjue atakaye kusaidia baadaye. Ambaye bwana mambo hayo nini, mimi naondoka bwana. Anafanya ana bageni. Mwisho yule bibi wanawake wakamjia yule Hanani, akamwambia haya, fanya utakavyo. No sweat. Kafungwa mlango, yakashushwa mapazia, taa ikazimwa, vuliwa vya kuvuliwa. Anapanda, anataka kufanya jambo lake lile la kijinga. Yule binti alimshika kifua akamwambia, ya Abdallah ittaqillaha, ewe mja wa Mungu, mche Mungu. La tafuku lkhatama illa bihaqi, usiifungue hii pete ila kwa haki yake ya ndoa. Unachokifanya hicho ni jambo dogo tu, ukasema uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Jambo dogo tu hicho unachokifanya haramu. Lakini haya, huyu bwana anasema lile neno ya Abdallah ittaqillah, ya Abdallah, ewe mja wa Mungu mche Mungu wewe, lilifika pahala pake. Nilijikuta hata ile nini imenini.
Sallu ala nabi.
Sawa, nikalegea mimi, nikapata kizunguzungu, nikaanguka, nikaambia vaa nguo zako, na mimi nikavaa juba langu, nikatoka mbio, nikamtekelezea haja yake. Haya dadangu, chukua nenda. Kwa neno ya Abdallah,
Sallallahu alayhi wasallam.
tuko wote. Kisha akamwambia Mungu, ya Rab, ikiwa mimi nimelifanya lile siku ile, nimeacha ngoma ile kuruka nayo kwa sababu ya kukuogopa wewe, Mwenyezi Mungu tufungulie ile jiwe tutoke, tutakufa humu ndani. Si mmeelewa tulipotoka? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anahadithia hadithi. Anasema Mwenyezi Mungu akalisogeza lile jiwe, akalisogeza kidogo, wameliona, lakini msogezo ambao hawawezi kupita, labda kichwa tu. Akaambia, jamani, mimi nishalisogeza, zamu yenu sasa. Nimehadithia kisa kilichonikuta. Mmenielewa?
Sallu ala nabi.
Sasa mmoja akasema, na mimi ninayo, na mimi anakuja huyu anasema, mimi nilikuwa naishi na wazee wangu wawili na mke wangu na watoto wangu, lakini nilikuwa na desturi mimi nzuri, nikienda kazini kufanya kazi zangu, na yeye alikuwa kazi yake ni ufugaji, nikirudi na nilichokipata huko, kama ni nyama kama ni maziwa, wa kwanza kula ni wazee wangu mpaka washibe, kitakachobaki ndio nakula mimi na watoto wangu. Ilikuwa ni desturi yangu kwa miaka mingi, tukazoea pale nyumbani, mimi na watoto wangu na wazee wangu, ni kwamba hakuliwi ila washibe. Anasema siku moja nikarudi kwa kuchelewa, kwa sababu hali ilikuwa ngumu. Dawamu halin minal muhal. Watu wa mantiki wanasema dawamu halin minal muhal, kudumu hali moja ni katika vitu visivyowezekana. Acha mazoea, msiishi kwa mazoea kwamba mambo yanaishi kila siku hivyo hivyo, ni kukariri maisha. Maisha yako hivi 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 maisha.
Sallu ala nabi.
Umeelewa? Wewe unataka kila siku kirare kitonga. Siku nyingine inakuwa bahari. Leo unapata, kesho, leo unawahi, kesho. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa siku nikarudi nyumbani kwa kuchelewa mimi. Nimerudi nimekuta wale wazee wamenisubiri kwa utu uzima, wamechoka, wamelala na njaa. Nikaja na maziwa. Nikasema haula, siwezi kuwaamsha wazee kwa sababu mpaka wamelala, usingizi ni nini?
Ni starehe, ni ibada. Mimi siwaamshi, wache walale mpaka wakiamka watakunywa maziwa yao washibe, ndio nitawaonyesha wanangu. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema nimefika pale wamelala, nimebaki na madumu yangu ya maziwa, nimesimama. Wamelala wazee na usingizi wa kizee, wewe unaujua wewe. Wanakoroma, mimi nimesimama vichwani vao nasubiri waamke. Watoto wangu wana njaa kali, wananivuta vuta niwatilie wao maziwa kwanza, vitoto vidogo. Mimi nasukuma, ye hii desturi sio yetu. Wewe waza pumbavu. Akija mwingine kisukusuku, mpaka wale hawa kwanza. Anasema nawatesa watoto kwa kuwastarehesha mpaka alfajiri. Ndio wazee wanafanya, wanaamka wanapiga miswaki na wamiminia wazee wangu chakula chao, wakanywa wakashiba, wakaniombea Mungu, ndio nikawamiminia watoto wangu na mke wangu na mie mwenyewe. Anaambia Mungu, ikiwa niliyafanya yale, niliwatesa watoto kwa kuwastarehesha wazee wangu siku ile nilochelewa kurudi nyumbani, nimeyafanya yale kwa kutaka radhi zako na kutekeleza wa wasaina al-insana biwalidaihi, na kuomba Mwenyezi Mungu tufungulie ilijua ilijiwe. Kama huyu mwenzangu kalifungua kwa kuacha kula mzigo ule, na mimi nifungulie. Eh bwana, jiwe lisogea.
Sallu ala nabi.
Lakini wanaweza kupita mpaka mahipsi hayapiti. Kabaki huyo akaambia, wewe ndio utakayetuua sasa. Msale Mtume Muhammad, ndio imekukuta wewe, wewe una kitu gani cha kusema? Na wewe ndio wa mwisho. Hebu tizama hapa, una kitu gani cha kututoa? Tushaingia kwenye moto na jiwe limeziba. Khalid Kajona, unatutoa na nini? Salim Mtume Muhammad. Shebago, tutoe hapo tupate kutoana jamani kwa matendo. Jiwe lilisogea, jiwe lilisogea. Na wewe nakwambieni, sogeza jiwe, sogeza kwa kuacha maasi. Sogeza jiwe lako la maisha kwa kuacha maasi. Tena una uwezo wa kuyafanya yale maasi, acha ili usogeze jiwe la maisha. Taratibu naenda. Sogeza jiwe la ugumu wa maisha kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Maisha magumu sana, ndio jiwe letu sisi. Hii mifano tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa. Oh, mimi sina kazi, mzee wako unamwangalia japo kwa salamu. Au ukiitwa, mzee naye kishaanza, mzee huyu, mzee naye unambadilisha jina, kisaanza tena chimpumu huko, dingi. Watatu akasema na mimi nawatoa hapa, hamna wasiwasi, mimi ndo kingi sasa. Unajua alisemaje? Akamwambia mimi nilikuwa nina fedha na niliwaajiri watu wanitumikie, wakanitumikia, walivyomaliza kila mmoja nikampa haki yake, lakini kuna mmoja sikumuona, nadhani alivyoona anasubiri akaondoka, mimi nikabaki na malipo yake. Nikakaa nayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu haji nitazila hizi, ili nisizile, nikanunua kijibuzi kidogo, nikanunua kijibuzi kwamba akija nitaambia bwana, ile lako nilinunua, huyu hapa. Yule mtu akuja, yule mbuzi akazaa, na alozaa akazaa, na waliozaa, na yani walizaa wale mbuzi mpaka tukapata majangwa matatu. Majangwa mbuzi watupu wa yule hela ndogo ya yule bwana. Siku moja bwana, baada ya miaka mingi, akaja mtu mmoja akachoka choka, salamu aleikum. Wa salam. Vipi bosi, ujambo? Sijambo. Unanikumbuka bwana? Mimi sikukumbuki wewe, ndio nani? Akaambia mimi bwana sijui, sijui kama utanikubalia, unajua mambo ya hela, maana siku zimepita.
Allahu akbar. Sema bwana, mimi na kazi zangu, unasemaje? Mimi niliwahi kufanya kazi hapo siku moja na wenzangu, lakini niliwahi kuondoka baada ya kuona wewe umechelewa kutulipa, mimi nilikuwa na dharura. Sasa kama utaniamini, kama utaniamini, nimefuata kile kidogodogo changu. Ilikuwa bei gani? Kiasi kadhaa. La haula wala quwwata. Huyu ndo mwenye majangwa yake. Akamwambia njoo tupande juu. Akapanda juu kama kijikilima. Unaona haya majangwa haya? Ndio nini? Hawa wanyama wote wako. Hapana, mimi hatukujadili mambo ya wanyama. Nilifanya kazi, ilikuwa unipe hela dirhamu 4 au 5, ndio hizo hizo. Nimenunua mbuzi mmoja, kadhaa hawa wote. Kwa hiyo chote unachokiona hapa ni chako, chukua. Kweli? Bwana usinitanie bwana. Ambia bwana kweli bwana, mimi na kazi zangu bwana. Anasema yule bwana, Mtume anahadithia, alichukua hakuacha hata mguu wa mbuzi.
Sallu ala nabi.
Hakuniachia hata service charge, nini inaitwa service charge? Sasa nilikuwa nawalisha nafanyaje? Hakuniachia, alichukua wote, akamwambia bwana tutaonana. Mungu anataka watu kama nyinyi.
Sallu ala nabi.
Uishi maisha marefu bei. Umeelewa? Akaondoka na mbuzi wake what? Hakuacha hata sikio. Akasema anaondoka yule mtwana na wale wanyama, namuona tena hodari. Mpaka vumbi limeondoka. Akaambia Mungu, kama nilimpa haki yake kwa staili ile, kama nilifanya kwa kutaka radhi zako, kuogopa kula haramu na kula cha mtu, tutoe hapo. Jiwe lilifunguka wakatoka wote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sogeza jiwe la maisha yako kwa uadilifu na kutekeleza amana za watu. Una amana nyingi sana za watu, bado unazunguka zunguka, matatizo unajitengezea mwenyewe, mijiwe mbele nyuma, mengine umebeba. Leo maisha magumu kwa sababu kutekeleza haki ya watu hatuwezi. Tunatafuta njia njia tu ya kula haki. Bwana, 1000 hii mpelekee yule anakaa pale kutwa anapiga kelele. Basi ima isije kabisa au unaileta robo, angalau ulete hata nusu basi mtu wewe.
Sallu ala nabi.
Lazima mwenyewe unaona unajiondoshea majiwe, kumbe ndo unaliangusha jiwe mbele. Naeleweka vizuri? Kila siku maisha magumu kwa sababu huwatekelezee watu haki zao. Hadithi hii ina mafundisho mengi sana. Nimeona niilete hapa kwa sababu katikati ina kipengele cha mzazi. Katikati ina kipengele, twendeni tukaseme hiyo. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Kauliza kwenye mtandao. Mwandiko wako wa Kichina Mursalina mimi siuelewi. Hebu huko ndo sioni kabisa, wewe una miwani.
Anasema naomba kuuliza shekhe, je, ukiacha kumzuia mzazi ambaye ana imani za kishirikina?
Hilo kesho. Mwambie hilo swali lake kesho hilo. Kesho ndo tunaanza hapo, wa injahadaka litushrika bi ma laisa. Kama yupo hayo masala kesho tunaanza. Mungu atuweke hai. Manake uhai anao mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja huyu hapa naye ameuliza kwamba umesema na kuwatenda wema wazazi waliokuwa hai na waliokufa. Sasa waliokufa na washakufa tufanyeje? Swali kama hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa. Aliwahi, mimi mama yangu ameshakufa, je, kuna haki, kuna wema uliobaki wa kumtendea? Akaambia ndio. Akataja mambo kama matano. Kwanza akamwambia muombe Mungu, muombe. La pili, mtakee msamaha, sawa. Cha tatu hii itakuwa la mwisho. Cha tatu Kuendelea kuwafanyia wema rafiki zake. Sawa. Cha nne, kutekeleza ahadi zao. Na cha tano, kuunga udugu wao. Andika huko. Cha kwanza, kuwaombea Mungu dua mutlaka tu, kuwaombea Mungu dua mutlaka. Cha pili, msamaha, unawaombea kwa Mungu, rabbighfir lahum rabbighfir wal walidain warhamhuma kama rabbayani. Cha tatu, kutekeleza, kuwakirimu, kuwatenda wema rafiki. Umeelewa? Kuwafanyia wema rafiki zao. Baba yako mama yako alikuwa na rafiki zake, sawa? Usiwatupe wale washikaji wa mzee, kama ulivyokuwa ukiishi na baba yako na yeye akiishi nao, na wewe endelea nao kama wako hai na bado, sawa. Cha nne, wana ahadi fulani walizitoa, tekeleza ahadi zao, sawa. Na cha mwisho, kuunga udugu. Baba yako alikuwa na dada yake ambaye wewe unamuita nani? Leo kuna kuwa ugomvi mkubwa huko Kariakoo, Magomeni, Ilala, Tandale na mikoani, kati ya watoto na shangazi zao. Mbona mtingishi vichwa? Nazo kesi hizo, mtu asemi na shangazi yake, asemi na mamake mdogo, kwa baada tu ya kufa babake au kufa mamake, udugu unakatika. Tena wanasema alikuwa anatuunganisha sisi na wewe, kesha kufa tuache
Ingilia ingilia nini hapa?
nini, unaingilia ingilia. Na kama iliachwa nyumba ikachelewa kurithi, baba yako alikuwa na ndugu zake wamerithi nyumba kwa nani? Kwa mzee wao, ikawa hawajairithishana ile, nao wakafa, mkabaki nyinyi na dada yao mmoja, mnamuona yule sio, wakati yule ndo mwenye haki yake. Nyinyi mnarithi vyenu kupitia kwa baba zenu kama nao walistahiki kurithi. Lakini leo kuna ugomvi, watu wa kugombana na shangazi zao, kugombana na wajomba zao, kugombana na baba zao wakubwa na wadogo. Ikiwa wamethibiti kurithi, warithishwe. Imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hayo mambo mangapi? Matano. Lakini kuna mmoja aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amekufa, naweza kumtolea sadaka? Jawabu lilikuwa fupi la Mtume, ndiyo. Naam. Afa atasaddaqu anha ya Rasulullah, ummi matat, afa atasaddaqu anha, mama yangu amekufa, naweza kumtolea sadaka mimi ikamfikia? Mtume asema naam, ndiyo. Akauliza sadaka gani bora? Akamwambia kuwanywesha watu maji. Unajua kwa nini Mtume kataja kuonyesha maji? Kakutajia kitu chepesi, kuonyesha kizito ni kinakubalika zaidi. Maana angetaja nyumba unayo eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua namna ya kusema. Bora ya sadaka ya Rasulullah nimtolee mamangu nini? Bora ya sadaka. Kauliza bora ya sadaka, sio sadaka gani tu, lazima mjue zote sadaka, lakini bora zaidi ni. Akamtizama mtu mwenyewe maskini huyu, nikiwaambia bora ya sadaka kujenga msikiti, huyu ataweza kumtolea mamake huyu? Kaambia kunywesha maji, atanunua shilingi pale, atampa mtu maji, sababu zimfikie mamake, zinamfikia.
Sallu ala nabi.
Tumeelewana? Ikiwa maji yanakubalika, je, Qur'ani ina makosa gani? Maana leo mnakuwa na ugomvi, Qur'ani, Qur'ani. Sadaka bora ya sadaka ni maji, kwa kuangalia mazingira ya yule aliyokuwa ameuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukimuuliza na kutizama we mtu wa aina gani. Hata mashekhe wakubwa wana kawaida hiyo hiyo, ukimuuliza na kujibu kwa saizi yako. Aliwahi kuja mtu mmoja kwa shekhe mmoja, akamwambia, shekhe, Kwa mfano mimi nimefunga, naweza nikambusu mke wangu? Akaambia uwezi. Uwezi. Akaondoka yule mtu. Kikazi kile kile, muda ule ule, akaja mwingine. Akaambia shehe, mimi nina mushkil. Hivi kama nimefunga kama hivi mwezi wa Ramadhani naweza kumbusu mke wangu? Akaambia unaweza. Watu wakashangaa, walivyoondoka, bwana vipi uko sawa sawa? Mbona shekhe hauna msimamo? Akamwambia nina msimamo. Kwa vizuri tu. Sasa mbona swali moja majibu mawili tofauti? Akaambia kwa sababu na waliouliza tofauti. Waliouliza na yule wa mwanzo kijana, ukimruhusu kubusu ataingia kabisa.
Sallu ala nabi.
Yule hajapiga anacheza, hajapigiwa. Lakini yule mwenzangu, muona mwenzangu na mimi kishapiga miaka 90 na kitu, huko kubusu kwenyewe anajua. Anaweza kutaka kubusu hapa akajikuta akabusu huku. Ndio dini yetu ilivyo.
Sallu ala nabi.
Umeelewa eh? Shekhe, unatakiwa unakwenda na thakafa. Thakafa. So Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakuwa hivyo. Kumbuka wale watu watatu wale watu wale aliwatuma waende banu wapi kule? Banu Quraiza. Si kila wote aliwaambia wamepata. Eh? Basi na wewe shekhe wa kisasa usiwe una taasubi. Kitu ambacho kinakwenda huku na huku waambie wote, bwana hicho kitu umeniuliza lakini kwa hivi na hivi na vile. Mpo wenzangu eh? Maana tuko pamoja muda mrefu. Haya. Kuna swali hapa. Huyu ameuliza, anasema je, umetuambia habari ya yule mtu ambaye aliondoka kisha akarudi kwenye kuchukua amana yake. Je, kama hajarudi na hujui namna ya kumpata inakuwaje? Endelea kuiweka na iachie maelezo. Endelea kuiweka na uiachie maelezo. Wewe endelea kuiweka tu, mwenyewe atakuja. Kama hakuja yeye, watakuja watoto wake siku moja. Itakuja tu wenyewe atachukua. Haki ya mtu kama ni yake atakuja kuichukua. Kama sio yeye, wajukuu zake watakuja. Soma katika Suratul Kahf. Khidr na Nabii Allah Musa alayhi salamu walinyanyua ukuta. Walinyanyua ukuta ambao laiti ungeanguka pale chini kulikuwa na mali. Kulikuwa na mali ile ya watoto wawili ambao babu yao alikuwa nani? Mwema. Wanasema ni babu yao wa sita. Babu yao wakana abuhuma, na baba yao alikuwa mwema. Huyo baba mwema alikuwa wa sita. Soma tafsiri. Kwa hiyo usifanye haraka. Sasa mwenyewe haji hii, sinaweza kuipiga panga hii. Endelea kuificha na ikuze. Sawa? Huku unaitolea maelekezo. Nikifa jamani, ndio ule wasia eh? Kuna mtu alikuwa hivi na hivi. Kwa sababu ni hatari kuondoka ulimwenguni na haki za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuliswania jeneza la mtu aliyokuwa anadaiwa. Alisema sallu li akhikum, mswalieni mkitaka ndugu yenu. Mimi siwezi kumswalia mtu anadaiwa. Mlipeni hapa. Ziwekwa hela akalipwa mwenyewe. Mtume akafanya. Sisi hapa tunapwaga tu. Inshallah tumemaliza, tusomeni Ikhlas tatu. Kuna mama yetu mwingine alikuwa anaitwa Bibi Shakila binti Hamisi Athmani, alifariki siku kama leo Ramadhani ya mwaka 1443. 1443 47, miaka fulani hapo juzi tu, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'lamu.